Minister Chirchir.
Kwingineko, serikali imeunda kamati ya wanachama 14 kusimamia mchakato wa kuwahamisha wakazi wa Isulu na Bushiangala kwenye kaunti ya Kakamega, hatua inayolenga pia kutoa nafasi kwa uchimbaji wa dhahabu kuendelea na mwekezaji aliyeidhinishwa na serikali. Akizungumza alipozuru kiwanda cha kusafisha dhahabu cha eneo hilo, msemaji wa serikali Isaac Mwaura aliwahakikishia wakazi kwamba Wizara ya Madini itahakikisha kwamba hakuna atakayepoteza mali yake, akisisitiza kwamba familia zote zitakazoathirika zitalipwa fidia kikamilifu. Mwaura pia amepuuza kile alichokitaja kuwa taarifa potofu kuhusu akiba ya dhahabu ya shilingi bilioni 683 katika eneo la Ikolomani na kuwasihi wenyeji kushirikiana na mipango ya serikali.
Is going to benefit the local communities. And it will also help us to improve on our gold reserves, because when you talk about reserves at the central bank, they're actually based on gold. So it's going to really increase our revenue base, our currency strength, which is currently at 129 to the dollar, but also ensure that there are roads, schools, hospitals that are built in this beautiful area of Ikolomani. The community's 10% share is managed through the government systems under public finance laws. It is not directly given by the community, by the company. The company is not going to dish the 10%. It is done through the various government structures. 70% national government, 20% the county government of Kakamega, for example, and then 10% for community. But also there's another 1% share that I'm going to speak about now. It's called Community Development Agreement, CDA. There is already a team that is being put in place as we speak. I've just spoken to the PS for mining, PS Harry Kimtai. So people need not worry. The government is on top of this, and nobody shall be dispossessed.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za Mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Pretty Janet. Jioni njema.